Jamii imeombwa kujitolea kuvisaidia vituo vinavyolea watoto wanaopatikana katika mazingira magumu na hatarishi ili vifanikishe mpango wa kubadili mienendo ya watoto hao na hatimaye kuwa raia wema na wenye mchango kwa taifa. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na ujumbe wa wafanyakazi wa Benki ya Biashara Afrika CBA wakati walipokwenda kutoa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya sikukuu zijazo kwa watoto wanaolelewa katika kituo cha Watoto Wetu Nyumbani ambacho zamani kilifahamika kama kituo cha Marafiki wa Don Bosco kilichopo Kimara Suka jijini Dar es Salaam. Wafanyakazi hao wamesema juhudi zinazofanywa na vituo vya kulelea watoto hao wakiwemo yatima zinapaswa kuungwa mkono na jamii kwa kuamini kuwa mchango wowote una nafasi katika maendeleo kwa kupata elimu na stadi za maisha.
Lakini sisi kama benki tunaamini hii ndio jamii ambayo kesho na kesho kutwa tutapata wafanyakazi wa benki humu ndani, tutapata wateja humu ndani, tutapata viongozi wa serikali humu ndani. Kwa hiyo tunaamini katika kuwekeza kwenye jamii ili kuweza kupata matokeo mazuri baadaye.
Naye mlezi mkuu wa kituo hicho Bwana Evans Tegeti alisema kituo hicho kinacholea watoto wa umri wa kuanzia miaka 3 kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ada za wanafunzi, sehemu ya kulala na chakula kwa ajili ya mahitaji ya kila siku ya kujikimu.
Watoto hao kutoka mikoa 17, umri kuanzia miaka 3 mpaka 18 na wengine 18 mpaka 25, kwenye level kuanzia nursery school, shule ya awali mpaka vyuo vikuu. Tukiwa tuna wafadhili, lakini tuna marafiki ambao kama hivi CBA wamekuja, ni mmoja wa marafiki sasa wamekuja kututembelea, na msaada wenu mlioleta utakuwa wa maana na wa faida sana kwetu, tukiwa maana kwamba kila mtoto kwa namna moja nyingine atafaidika na msaada huu.
Tungependa kushukuru kwa hilo. Vile vile tungependa kuwaomba muwe wawakilishi wetu kwa watu wengine, kwa sababu bado sisi ni watoto na bado tunahitaji msaada zaidi ya huu, ukizingatia kwamba hii ni likizo, watu wengine watakuwa warudi shule, ada hamna wala fedha kutumia mashuleni. Kwa hiyo tunaomba vile vile mtusaidie kwa mambo kama haya hapo.
Awali ujumbe huo ulitembezwa katika maeneo mbalimbali ya kituo hicho na kushuhudia changamoto zinazowakabili watoto wanaoishi kituoni hapo. Aziza Bakari, Channel 10.
Asante sana.